Na nimeandika kitabu kuhusu hiyo. Wale wanataka kununua inatoka 2500, 2500. Wale wangependa kununua, hii imenunuliwa na GS. So wengine wale watataka watapata kopi, lakini hiyo ndio ilikuwa ya mwisho kwa leo. Bwana asifiwe. So naomba volunteer anisomee kitabu cha Yohana 13 kuanzia 1 mpaka 7. 13 verses 1 to 17 to 7. Ni ngumu kuchagua kama watu wote wale wanakuangalia ni marafiki zako. Sasa ukiambia mmoja mwingine atauliza kwa nini hajaniona.
Aya,
Sasa afadhali volunteer, sio? Asante.
Gwatigarĩte mũthenya ũmwe kĩrugo kĩa Bathaka kĩambĩrĩrie, Jesũ nĩwaicĩ atĩ ivinda rĩake rĩa kuma gũkũ thĩ athiĩ kũrĩ Ithe rĩarĩ rĩkinyu. Ke arĩ mwendu andũ ake arĩa marĩ gũkũ thĩ na amendire nginya mũthia. Rĩrĩa Jesũ na arutwo ake marĩ metharĩ makĩrĩa irio cia kĩbwaĩ, ngoma arĩ mwĩkĩru meciria ma gũcukanĩra Jesũ ngoro ya Judas mũbĩci wa Simoni Iskariota. Nake Jesũ nĩwaicĩ atĩ Ithe arĩ mũbeu vinya wa gwĩka maũndũ mothe. Nĩwaicĩ atĩ ke aumĩte kũrĩ Ngai na agacoka kũrĩ Ngai. Kwoguo rĩrĩa marĩ metharĩ makĩrĩa, Jesũ nĩaũkĩrire akĩruta nguo yake ĩrĩa ekĩrĩte igũrũ na agĩoca taurũ na akĩova taurũ kĩthũnũrĩ. Nĩwavoire, nĩwacokire agĩkĩra manjĩ kĩraĩrĩ na akĩambĩrĩria kũthambia arutwo ake magũrũ, akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyovete kiunorĩ. Nake Simioni na nĩ Petero akinyĩrĩrwa no aũririe Jesũ atĩrĩ, "Mwathani, ũrenda kũnthambia magũrũ?" Nake Jesũ no amũcokerie atĩrĩ, "We rĩu ndũramenya ũrĩa nĩreka, no atĩ vuvarĩ ũgataũkĩrwa." Nake Petero no augire atĩrĩ, "We ndũngĩthambia magũrũ." Nake Jesũ no amũcokerie atĩrĩ, "Ethĩwa ti ngũthambia magũrũ, ndũngĩcoka gũtuĩka mũrutwo wakwa." Nake Petero no amũũririe atĩrĩ, "Mwathani, ndũkanthambie magũrũ monga, thambia wana njara wana kĩongo." Nake Jesũ no amwĩrire atĩrĩ, "Mũndũ ethambĩte mwĩrĩ ethagĩrwo arĩ mũtheru na ndabataraga kwĩthambia rĩngĩ waro. Ndabatara kwĩthambia rĩngĩ wario, nwanga tu ethambire magũrũ make. Mwe mũrĩ atheru, no atĩ ũmwe gatagatĩ kenyu ti mũtheru." Jesũ nĩwaicĩ ũrĩa wendaga kũmũcukanĩra, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire auge atĩ mũrĩ atheru, no atĩ ũmwe gatagatĩ kenyu ti mũtheru. Jesũ arĩki.
Asante. Unaweza komea hapo kwa leo.
Yes.
Thank you. Acha tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, tunaomba mawazo yetu na maneno ya mdomo yetu yakubalike mbele zako asubuhi ya leo, na unitumie kama chombo Kupasa neno lako kwa wana wako, kwa maana tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ni ngumu sana kuongea na watu asubuhi wakiwa hawajalala, kwa sababu wengine wanaanza kusinzia, lakini mimi nafurahia kwa sababu nimeona watu wetu wanavumilia sana. Bwana asifiwe. So haraka tutaingia kwa hiyo neno, alafu tuingie kwa kuoshana miguu. Sasa uliza jirani yako, ulikumbuka kuangalia socks yako? Kuna mama mmoja aliniambia, akaniambia kama ningalijua kwamba tutaoshwa miguu leo, ningefanya pedicure. Unajua, sijui ni lini mara ya mwisho uliombea kugusa miguu ya jirani yako. Ni lini? Unajua watu hawapendi miguu, wengine hawapendi hata miguu yao wenyewe. Kwa sababu miguu ingine ime crack, ingine inakuwa kama ile laga ya Turkana huko kwetu tunapata mafuta. Ama Samburu huko kwa kina Lena Kwapus, mahali hakuna miguu mvua kwa muda mrefu. Miguu ingine pia sitaki kusema inanuka, lakini mnajua kuna miguu inanuka, si ndio? Kuna miguu ambayo inanuka, utafikiria mtu ametembea Embu yote kwa miguu bila socks. Unajua viatu, ukivaa socks peke yake pia bila viatu, miguu pia ina socks inasaidia kuchukua jasho na inasaidia mtu asi. Lakini hapa siku ya leo tunakuja kuona jinsi ambavyo Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme anaosha watu miguu. Mwana wa Mungu, muumbaji wa galaxies zote, aliyeumba ulimwengu na nyota na vyote viliomo, milima na mabonde, yeye mwenyewe anaosha miguu. Bwana asifiwe. Anaosha miguu ya wanafunzi wake, na tunaona akiwa na vitu vitatu: a towel, a basin na nini kingine, na maji. Akiwa na vitu vitatu akaanza kuosha miguu, na sasa naona akibodoa miguu ya kina Petro na wale wengine kama mjakazi. Yesu anafanya kama, naona Jerry tayari ameanza kuniombea na kuelewa, lakini naomba uvumilie. Kama Ng'ang'a angekuwa hapa najua vile angefanya. Haya, sasa Yesu, ili jambo la kuosha miguu ni jambo ambalo Yesu alifanya kama mjakazi. Sasa kusema mchana house girl. Kwa sababu hili si jambo linalotegemea ukubwa wako. Na Biblia inasema yeye alifunga towel. Unajua watu wanapenda vitu kubwa kubwa, gowns, cassocks, chaplets, vitu kubwa kama hii tunavaa. Lakini Yesu alivaa nini? Towel. Kama ile kanini, ile nguo ya mama mboga ile inaitwaje? Ile mama mboga anavaa, alafu ukimlipa pesa anaweka hapa. Yesu akaweka hiyo kama ya kufanya kazi, na akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Na mmesikia mahali hata Petro alisema, Bwana, usinioshe miguu mimi. Kwa sababu kulingana na desturi ya wakati ule, ule mtu aliyostahili kuosha miguu alikuwa yule mdogo katika jamii, the least in the family, na ndiye alikuwa anaruhusiwa kuwaosha wale wengine miguu. Lakini Yesu akatuonyesha mfano ya utumishi, ya upendo na kujaliana. Bwana asifiwe sana. Hiyo sasa ni utumishi, kuonyesha kwamba unamjali mtu mwingine, unampenda. Kwa sababu kama hupendi mtu utaweza. Kuna mtu mmoja aliniambia, lakini Yesu hakuosha wakina mama, Walikuwa wanaume. Wakati nilimwambia aliona tunaoshana miguu wakati ule mwingine. Sasa nikamwambia, unajua naye Yesu kuna kitu kingine alifanya. Alipanguza utofauti. He cleaned all the barriers that separate us. So katika Kristo Yesu hakuna mume na mke. There's no Jew. Sote tuko sawa katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. So kama hutaweza kunyenyekea, kutumika, kwa sababu kuoshana miguu ni ishara ya utumishi. Kusema kwamba uko tayari kuwatumikia wengine, uko tayari kuonyesha upendo kama vile ambavyo Yesu alivyoonyesha upendo kwa watu wengine. Na sisi kwa kanisa letu kila kitu tunachofanya tunafanya kulingana na maandiko. Na kila wakati tukifanya kitu kwanza tunatangulia na kuonyesha mahali imeandikwa. Unajua watu wengi wanapenda drama, lakini sisi si watu wa drama. Tunafanya mambo yale ambayo yameandikwa. Kwa hivyo tunaenda kuoshana miguu, na unajua unaweza kuimagine president akiingia kwenu aende akuoshee vyombo na wewe ukae kwa meza unakula. Unaona inaweza kuwa funny, si ndio? Hii ni kama hivyo, kama Yesu anaosha miguu na ilhali yeye akiwa mwalimu ndiye alistahili kuoshwa miguu, inatustahili sisi kuosha miguu ya wenzetu zaidi, kama ishara ya humility, kama ishara ya upendo na kuonyesha kwamba tuko tayari kuwapenda watu wote bila kubagua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo tunaenda kufanya hiyo, na hata askofu wetu mkuu na maaskofu emeritus na wengine, sote tutaoshana miguu. Hata ni saa mzuri, kwa sababu ukiosha watu miguu mapema, kwa sababu ile watu wametoka kukula tu, kuinama inakuwa shida. Lakini unajua sasa saa hii hata jai tumbo itakuwa flexible. Sasa tulikula kitamu kidogo. So itakuwa mzuri, na mimi naona tutachukua nafasi hiyo kufanya tendo hilo ambalo Yesu anatufundisha kufanya, ili tukaweze kufuata mfano wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati ule watu walitembea, hakukuwa na bodaboda, hakukuwa na Uber. Sasa hizi watu hawa unaona hawa, hata wale wameimba miguu yao iko sawa sawa, kwa sababu walikuja na gari, wengine walikuja na bodaboda, wengine walikuja na Uber, wengine wanavaa viatu ambaye inaingia, wale walivaa sandals, na barabara hazikuwa na lami, hazikuwa na kaburo, lakini walitembea kwa hiyo barabara ya nini, ya mchanga. Unaweza kuimagine ile miguu vile ilikuwa wakati ule. Yetu ni mzuri. Na wengine wanatembea kwa magari. Kuna vitu nyingi ya kutembelea. Bwana asifiwe. Na kama Yesu aliweza kufanya, sisi je? Titles are not excuse. Are not excuse enough not to do this act of service. Huwezi kusema una cheo kubwa, huwezi kufanya hivyo. Huwezi kusema hii ni kazi ya wadogo. Sababu Bwana wetu Yesu Kristo alianza kufanya tendo hilo. So bila kusema mengi, kwa sababu niko na vitabu inazungumzia mambo hayo kwa kirefu. Wale wanataka kusoma zaidi, you can buy my book ili uendelee kusoma, na Mungu awabariki sana. Wakati nilimwambia aliona tunaoshana miguu wakati ule mwingine. Sasa nikamwambia, unajua naye Yesu kuna kitu kingine alifanya. Alipanguza utofauti. He cleaned all the barriers that separate us. So katika Kristo Yesu hakuna mume na mke. There's no Jew. Sote tuko sawa katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. So kama hutaweza kunyenyekea, kutumika, kwa sababu kuoshana miguu ni ishara ya utumishi. Kusema kwamba uko tayari kuwatumikia wengine, uko tayari kuonyesha upendo kama vile ambavyo Yesu alivyoonyesha upendo kwa watu wengine.
Na sisi kwa kanisa letu kila kitu tunachofanya tunafanya kulingana na maandiko. Na kila wakati tukifanya kitu kwanza tunatangulia na kuonyesha mahali imeandikwa. Unajua watu wengi wanapenda drama. Lakini sisi si watu wa drama. Tunafanya mambo yale ambayo yameandikwa. Kwa hivyo tunaenda kuoshana miguu, na unajua unaweza kuimagine president akiingia kwenu aende akuoshee vyombo na wewe ukae kwa meza unakula. Unaona inaweza kuwa funny, si ndio? Hii ni kama hivyo, kama Yesu anaosha miguu na ili hali yeye akiwa mwalimu ndiye alistahili kuoshwa miguu, inatustahili sisi kuosha miguu ya wenzetu zaidi, kama ishara ya humility, kama ishara ya upendo na kuonyesha kwamba tuko tayari kuwapenda watu wote bila kubagua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo tunaenda kufanya hiyo, na hata askofu wetu mkuu na maaskofu emeritus na wengine, sote tutaoshana miguu. Hata ni saa mzuri kwa sababu ukiosha watu miguu mapema, kwa sababu ile watu wametoka kukula tu, kuinama inakuwa shida. Lakini unajua sasa saa hii hata jai tumbo itakuwa flexible. Sasa tulikula kitambo kidogo. So itakuwa mzuri, na mimi naona tutakuchukua nafasi hiyo kufanya tendo hilo ambalo Yesu anatufundisha kufanya ili tukaweze kufuata mfano wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati ule watu walitembea, hakukuwa na bodaboda, hakukuwa na Uber. Sasa hizi watu hawa unaona hawa, hata wale wameimba miguu yao iko sawa sawa, kwa sababu walikuja na gari, wengine walikuja na bodaboda, wengine walikuja na Uber, wengine wanavaa viatu ambaye inaingia, wale walivaa sandals, na barabara hasikuwa na lami, hasikuwa na kaburo, lakini walitembea kwa hiyo barabara ya nini ya mchanga. Unaweza kuimagine ile miguu vile ilikuwa wakati ule. Yetu ni mzuri. Na wengine wanatembea kwa magari. Kuna vitu nyingi ya kutembelea. Bwana asifiwe. Na kama Yesu aliweza kufanya, sisi je? Titles are not excuse. Are not excuse enough not to do this act of service. Huwezi kusema una cheo kubwa, huwezi kufanya hivyo. Huwezi kusema hii ni kazi ya wadogo. Sababu Bwana wetu Yesu Kristo alianza kufanya tendo hilo. So bila kusema mengi, kwa sababu niko na vitabu inazungumzia mambo hayo kwa kirefu. Wale wanataka kusoma zaidi, you can buy my book ili uendelee kusoma, na Mungu awabariki sana.